Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned. Yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.
Nitoe pole sana kwa familia ya Machage, na nimefurahi kwamba nimemkuta ndugu yangu Machage ambaye tulikuwa naye muda mrefu, na kina Kibipa na Zakaria, familia ya Machage kwa ujumla wake. Mimi hapa ni mwenyeji na nilisema nitoke Dodoma nije nishiriki msiba huu kwa sababu mbili. Moja ni wa kwetu sote, lakini la pili, hawa kina Machage na hasa Bartholomeo ni watu ambao tumekuwa nao kwenye siasa wakati wote, tumekuwa pamoja. Sasa kwa sababu nilikuja hapa Tarime nikapata taarifa kwamba mama alikuwa anaumwa, na nilipofika Mwanza nikaagizwa kwamba nirudi Dodoma, kuna kazi ya kufanya ya bunge inaendelea, na baadaye nikaambiwa kwamba mama amefariki. Nasema kwa kuwa nilijua hali ya mgonjwa, niliwajulia hali, basi ni vizuri nije pia nishiriki. Nililazimika kuomba kibali. Nimetoka Dar es Salaam, Dodoma nikaenda Dar es Salaam, nimekuja hapa, nimeshuka ndege nikanyosha. Kwa poleni na samahani sana kama nitakuwa nimechukua muda wenu. Lakini jambo la pili, mniruhusu niseme kwa niaba ya serikali. Mimi kama mwenyeji wa Tarime, kijana wenu ambaye nimebahatika kuwa ndani ya serikali ya Dr. John Pombe Magufuli, na kwa namna ambavyo tangu 2008 miaka mingine yote nyuma na kuendelea, kulikuwa na malalamiko ya watu ambao hawajalipwa fedha. Lakini sasa katika awamu ya tano angalau umeanza kulipwa. Nilidhani kama ustaarabu wa kawaida. Kwa kweli ilikuwa ni shukrani kwa Mheshimiwa Rais. Unaweza ukawa na haki yako ikacheleweshwa. Lakini Mheshimiwa Rais alielekeza, alikuja kwenye ziara, tena alisimama barabarani, akina mama wakalalamika na vijana na wazee, na anapata message. Akamtuma waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Doto Biteko akaje hapa, wakaongozana na waziri wa mazingira, mkuu wa mkoa kwa niaba ya serikali. Haya ni mapenzi makubwa ya Mheshimiwa Rais Magufuli kwamba angalau watu wa Nyamongo walipo kupunguza malalamiko. Serikali inajua kwamba kuna mambo ya hapa na pale. Tumesikia mnasema malipo hayatoshi, tathmini ile labda ya muda mrefu. Tupokee kile ambacho serikali imeamua kuleta. Na baada ya hapo tunarejesta sasa malalamiko na mengine yaendelee kufanyia kazi. Kwa nidhani kistaarabu ni kumshukuru Mheshimiwa Rais angalau kuanza kulipwa, na tunaendelea kupokea malalamiko na yatafanywa kazi. Hilo ni jambo la kwanza. Mimi ninajua kabisa kwamba Nyamongo ilipaswa kuwa na maendeleo makubwa kuliko hapa ilipo. Na nilikuja siku moja nikasema kama kuna watu wangepaswa kupata huduma nzuri ya afya, ilikuwa Nyamongo waanze, wengine wafuate. Fedha inatoka hapa, dhahabu inatoka hapa, bado kuna mambo hayajafanyika. Tuna bahati kwamba Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano anasikiliza na tumekubaliana tuyafanyie kazi. Fedha zinazokuja kwa vijiji lazima zifanye mambo ambayo yanaonekana. Tumezungumza Mheshimiwa Bugomba, Kerende tumeshakubaliana kwamba itakuwa ni kituo cha afya na madaktari 39 wamepangwa katika mkoa wa Mara. Hapa tawala ameshapanga, wanakamilisha lile jengo, kutafanyika pale upasuaji, tutapandisha hadhi kituo hiki cha Kerende kiwe kituo cha afya ili muweze kupata huduma. Mengine kwa sababu tupo kwenye msiba tutazungumza. Nachosema tu ni kwamba Mheshimiwa Rais anapenda, anawadhamini watu wa Nyamongo, watu wa Tarime na watu wa mkoa wa Mara, na ndio maana ameanza kutembea kwenye ahadi za baba wa taifa. Ameleta fedha tupate hospitali mkoa, uwanja wa ndege na mambo mengine kadha wa kadha. Sisi tutaendelea kuwasemea Mungu akijalia.
Kwanza nashukuru rais wa nchi anayemwamini Mungu kwa njia kubwa sana. Siku nilienda Mwanza nilipata ile tunaita walikuwa wanasoma pamoja naye padri moja, na kwa kweli Mungu.
Mimi naitwa Gabriel Nyankumu Kerigi Mambaga, ni kamanda wa ulinzi wa jadi Nyamongo nzima. Maoni yangu, nataka kutuchonganisha sisi raia wa Nyamongo. Huo ni kwa sababu umefikia wakati wa uchaguzi, sasa wanataka wachafue viongozi, wanataka kugombea, wakati si kweli. Hao ni watu wahuni tu wanataka kujiingiza kuchafua kata zetu hizi mbili.
Kwanza kama serikali Swala jambo la mgogoro na utatuzi wake ni jambo la kisheria. Kwa kama kuna malalamiko yameshapokelewa, yanafanywa kazi. Ningeomba wanasiasa waache serikali ifanye kazi yake. Wameleta uchochezi hapa, watu damu zimemwagika. Wirigi na Wanyamongo ni wamoja. Sisi ni ndugu. Sisi hapa ni mzee mmoja Wangwe alikuwa na wanawake watatu, mke mkubwa anaitwa Mwirege, mke wa pili ni huyu Mnyamongo na mke wa tatu ni Mlenchoka.
Naomba viongozi wa chama na serikali basi mnaweza nanyi, baada ya hawa tutapita kwa ajili ya kutoa heshima, tutapata nafasi hiyo nanyi.
Sisi ni ndugu wa damu moja, sio Wakurya tu, ni ndugu wa damu moja. Kwa wanasiasa wasitumie mgogoro huo kama mtaji wa kisiasa, wasitugawanye, wasilete taharuki kwenye jamii yetu. Tuunganishe nguvu. Niwaombe wananchi.
Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645. Lukani Connections ni baba lao.
Baby, what you say? I ain't here to conversate. Baby, I don't play. From Miami, causing trouble in LA. Rowdy, Tennessee. If I don't send for you, best not come for me. Jordan, 23. Guarantee you're gonna wanna leave with me. I got that la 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 la. Pull up, pull up, pull up straight from Tokyo. You cannot believe it when we come through. My God, you look good today. My God,
Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa.
baby, what you say? I ain't here to conversate.
Tunapatikana barabara Iringa Dar.
Baby, I don't.
Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned. Ni yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.